Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunasogezeana zile hot news zote za kiburudani ambazo zimezidi kuchukua nafasi kinoma kwenye ulimwengu huu. Sasa mimi naitwa Chris JR, of course, na kuletea zile hot news ambazo zimezidi kutokea kwenye nafasi au kwenye mtandao wa kijamii. Sasa msanii wa Bongo Flava Harmonize kutokea pale Konde Gang amefunguka jina la msikiti ambao alishawahi kushauriwa na Diamond kwamba kuujenga huko Mtwara ambako alikozaliwa. Harmonize ameupa jina msikiti huo jina la Masjid Nasibu, ikiwa ni heshima kwa bosi wake huyo wa zamani ambaye alitoa pesa kwa ajili ya kuweza kuanza bana shughuli za ujenzi huo. Pia Harmonize amefunguka kuwa baada ya ujenzi huo kusimama kwa sababu bana pia amefunguka sababu za ambazo zilizopelekea msikiti huo kuweza kusimama. Of course wiki iliyopita tayari amekamilisha malipo yote ya ujenzi huo unaoendelea kukamilika. Siku kuu ya Idi, Harmonize amesema kwamba atafurahi pia kama ibada itafanyika katika msikiti huo. So wanakijiji wa Mtwara ameomba msikiti huo uweze kuitwa bana Masjid Nasibu. Harmonize ameandika hivi kupitia IG yake: tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Kwa mwaka 2018 nilimshauri mablaza Nasibu tujenge msikiti huo kijijini kwetu, baada ya kutambua wanakijiji wanahitaji, wana kiu ya mahali pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu kufanya toba. Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti huu baada ya shetani kusimama kati. Msikiti huu ulisimama pale last week, lakini Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki ninapata, nimeshatoa bajeti yote, msikiti unamaliziwa haraka iwezekanavyo inshallah mpaka kufikia siku ya Idi. Nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa, na nimewaomba wanakijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Nasibu. Mungu akuzidishie ndugu yangu, haujapoteza. Ramadhani Karim. So ni maoni kwake Harmonize, ni Harmonize ambaye ameandika leo siku ya Jumapili kupitia Instagram yake. Sasa ndio tukafahamu maoni machache ambayo wadau wameweza kuitoa kuhusiana na Konde Boy. Tukafahamu comment chache au comment yako ni nini kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kuhappen. Huyu anakuambia se Harmonize uko sahihi kabisa, tena ifike sehemu kama mlikwazana na Diamond mkutane malize kumaliza tofauti zenu, maana mnachonganishwa. Nakwambia huyu ndo Harmonize namjua sasa, acha na yule anayetaka kutunishana na watu, lipa wema kwa ukimya kama simba, ala akubless Konde. Nakwambia msamaha kutoka moyoni, muungane kujenga Tanzania. Watu wanapenda wasanii, mnapendana, kuendeleza mabifu so issue. So of course ni comment chache kuhusiana na Harmonize.